Ndani ya Blender kuna modifier inaitwa Boolean ambayo ndio tunakwenda kuitumia kwa ajili ya kutobolea matundu katika lile speaker. Boolean inachofanya, inachukua shape moja, inaitumia hiyo shape kutoboa shape nyingine, kutengeneza tundu katika shape nyingine, au la inaweza ikatengeneza muunganiko na shape nyingine. So mfano hapa nina hili box, lakini labda nikasema ni shift A alafu nina add labda niseme UV sphere hapa hivi. Hii UV sphere ipo hapo, lakini nataka niitumie kutoboa labda hapa hivi pembeni mwa hii hapa pembeni mwa box. So nitachagua box afu nitakuja hapa kwenye modifier, nitasema add modifier and then nakuja hapa kwenye kugenerate, nitakuja nichague hii hapa boolean. Boolean inavyokuja inakuja intersect hapo juu, alafu kuna union na kuna difference. Hizi hapa ni modes zake namna inavyofanya kazi, lakini hapa chini kuna solver ambayo ina fast, kuna extract namna ambayo ina calculate. Zote tunaweza ukazitumia, ni it's up to you kwa ajili ya kutafuta tu matokeo. Ila hapa hivi inakudai kwamba unahitaji utumie, yani utumie nini katika kufanya operation yako. Operation sasa hivi tumechagua ni object na sio collection. So acha hivyo hivyo object, kwa sababu tunakwenda kuchagua object ndio iweze kuitoboa hii hapa. So uta click haka kapeni, alafu utaenda pale kwenye ile object ambayo unataka ndio ikaitoboe object nyingine au ikaunganishe vyovyote vile ambavyo unataka. So uta click hiyo sphere and then boom, unaweza ukaona tayari katika sehemu ambayo ipo highlighted hiyo box imekatika kulingana na hiyo sphere jinsi ilivyo. Ila nikitaka nione vizuri, nikichagua hii sphere afu nikija hapa kwenye object hapa and then nikaja hapa kwenye viewport display nikabadilisha iwe katika boundings, yani kama vile bounding box hapo hivi, nikiclick inakuja yani kama vile nimeificha fulani, sijaificha, ipo lakini ina display kama bounds namna hiyo. So hivyo ndivyo ambavyo imetoboa, na niki press G kwa maana ya kuibeba hiyo sphere na kuihamisha, unaweza ukaona kitu ambacho kinafanyika katika box letu au cube yetu namna hiyo. So tukiweka katikati itatoboa hivyo hivyo. So hivyo yani. Lakini sio hivyo tu, the power of boolean ni zaidi ya hapo. Vile vile inaweza ikaunganisha. Nikichagua hapa union, manake box pamoja na hii sphere vimeunganika, na nikisema intersect manake inachukua kaeneo tu ambapo zimeintersect ndo itakacho kidisplay. So nikiconfirm kwa ku Alt and A, Control A hapo hivi, unaweza kuona kwamba tayari kilichokuwa box sio box tena, ila kimekuja kuwa kitu tofauti. So nikiundo hapa kwenye difference ipo hivyo, na unaweza ukatumia object zaidi ya moja. So let's say sasa hivi tumetumia hiyo sphere, nikasema labda shift A, sasa hivi tukatumie labda let's say cone labda au box cube maybe. Cube yetu tuiweke labda hapa hivi, itoboe kwa hapo hivi, labda display pia ili isini distract na ibadilisha iwe katika bounds, and then nachagua hii ambayo nataka itobolewe na kuja kwenye modifier na add boolean nyingine tena, kwa sababu hiyo imeshafanya kazi. So nitasema boolean and then nachukua kaka pen na click hii hapa object ambayo inaitwa cube.001. Ama la nikiklik hapa pia inakuja list ya objects zote zilizopo. So sometimes unakuta una scene kubwa, objects unazo zaidi ya 100, so unajikuta hiyo unayoitaka itoboe ipo mbali, ndio maana haka kapeni huwa tunakatumia, lakini ya, hata hapo unaweza ukatumia. So ya, unaweza ukaona tayari imefanya kile ambacho tunataka ikifanye namna hiyo. So ya, hiyo ndio nguvu ya boolean ndani ya Blender. So tukutane katika video inayokuja kwa ajili ya kuendelea.